Waliomfia Yesu toka mbinguni kupanda
Baada ya wamisionari kutoka Bagamoyo na Zanzibar kufika eneo la Kageye mkoani Mwanza kwa lengo la kueneza Injili katika kanda ya Ziwa na maeneo ya jirani ya Uganda, eneo hili la Kageye limebaki kuwa chimbuko la kanisa Katoliki mkoani Mwanza.
Tunazo sehemu nyingi ambazo ni za kihistoria ambapo wamisionari walifikia, kwa mfano hapo Kageye, Malya, Bukumbi. Tungepaswa kuziendeleza hizo sehemu, kutunza kumbukumbu, ili pia na sisi tuweze kuienzi hii historia ya kanisa.
Safari ya mahujaji hawa kutoka mkoa wa Mwanza kuelekea nchini Uganda ililenga kutembelea maeneo ya kihistoria ya kanisa Katoliki, wakianzia Kageye, Bukumbi mkoani Mwanza ambapo kanisa la kwanza lilijengwa, na baadaye kuendelea na safari yao ya hija huko Namigongo nchini Uganda.
Sisi ni mahujaji ambao tunaanza rasmi safari yetu ya kwenda kuhiji kule Uganda, ambako pana maadhimisho ya kumbukumbu ya mashahidi wa Uganda ambao waliifia imani. Kwa hiyo tunapofika hapa Kageye tunataka kupata angalau historia nzuri ya mashahidi hawa wa Uganda, lakini pia historia nzuri ya misionari katika eneo letu.
Wakati wamisionari wanavuka kwenda Uganda walivukia hapa tarehe 30 Disemba 1878 walivuka hapa wakaenda.
Maeneo ya kihistoria ya kanisa hili inadaiwa kukosa mwamko wa waumini kutembelea na kujifunza historia ya kanisa hilo iliyoachwa na wamisionari waliofika Afrika kueneza Injili.
Ni mahala ambapo kwa muumini yoyote panaweza kumpa uimara wa kuamini kile anachokisoma na kukielewa katika Biblia.
Miaka 150 sasa imepita tangu Ukristo uingie Tanganyika mwaka 1868 kupitia Bagamoyo na Zanzibar kwa lengo la kueneza Ukristo. Reginald Ndisika, TBC, Mwanza.